Bana, kutokea Shekilango Ubungo, kwenye msiba wa aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi Media, Wasafi FM, Dida Shaibu. Niko na msanii kutokea Kings Music anaitwa Vanilla Music, yuko hapa kuja kumwaga Dida. Vanilla, habari yako?
Salama, heri.
Fresh, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Pole sana.
Bwana nashukuru, pole pia.
Okay, asante sana. Kama msanii, taarifa hizi za msiba wa Dida umezipokeaje?
Kwa kweli siku zote taarifa za msiba huwezi ukazipokea kwa furaha, ni lazima ikuguse kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nimepokea taarifa kwa masikitiko na kwa mshtuko pia, kwa sababu imekuwa ghafla sana.
Kama kijana ambaye ni mwanamuziki na Dida alikuwa mtangazaji ambaye kipindi chake kwa asilimia kubwa alikuwa na support muziki, utamkumbuka kwa nini haswa?
Kwa mengi kuwatangazia watu vitu ambavyo wasanii walikuwa wanafanya, hususan katika kipindi chake alikuwa anadili sana na mambo ya miziki ya pwani sana, lakini mimi kama msanii najua kwanza tunasapotiwa na watu wengi sana ambao wengine hatujui kama wanatusupport. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao pia alikuwa na moyo safi, japo sikufanikiwa kumjua kwa undani, lakini hata kwa machache yale ambayo watu wanamuongelea, support ya watu ambao wanawapa wengine nishaona ambao wanawasupport, lakini yeye anafanya mziki tofauti. Kwa hiyo ni kiuhalisia tu ni kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni moyo safi sana na amepotea mtu muhimu sana kwenye industry ya utangazaji. Yeah.
Okay. Ni wasanii wachache sana ambao tumeona wametokea hapa kuja kumwaga Dida. Wapo kadhaa, lakini wewe ni miongoni mwa wasanii wa Kings ambao wameonekana hapa. Kama mtu ambaye ni mwakilishi kwa upande wa Kings Music, una lipi ambalo unaweza kuambia Watanzania wote kwa ujumla?
Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kifo ni kitu ambacho kipo tu, kwa hiyo muda wote natakiwa uwe tayari kwa kumuomba Mola wako akusafishie njia huko uendako, ili ukitangulia, kwa sababu kifo ndo kitu pekee pia ambacho haupati taarifa kwamba kesho utaondoka. Kwa hiyo ni vyema kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kusali na kujiombea heri, ili utakapofika tamati ya uhai wako basi
Asante sana.
pamoja.